Ujambo mpenzi msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na mtazamaji wa TV ya online Niite Nami Nitaitika. Ni matumaini yangu kwamba umeendelea kubarikiwa na mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoendelea yenye kichwa kinachosema Mwamba wa Kale. Karibu tena katika vipindi vyetu hivi, uendelee kubarikiwa. Wadhamini wa masomo haya ni Kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach katika idara ya wanawake. Tutaendelea kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi ambavyo mtumishi wa Mungu Adam Nyando ataendelea kutubariki kupitia masomo haya, na kukaribisha uendelee kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa vipindi hivi. Tuombe. Haleluya. Mtakatifu Baba mwema aishiye mahali pa juu mbinguni, ni wakati mwingine tena tumekuja mbele zako, tunahitaji utubariki kupitia masomo haya. Gusa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Na ikiwa una swali au pengine unahitaji maombi, tunazo namba ambazo unaweza kupiga kwa ajili ya mawasiliano. Namba ni hizi zifuatazo: kuna 0784 666 593 pamoja na 0713 130 133. Karibu sana kwa ajili ya kubarikiwa.
Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuwa na safari bora tangu tulipoanza juma lililopita. Mungu wetu amekuwa mwaminifu sana. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ana ujumbe kwa ajili yetu. Wakati uliopita tuliangalia tukaona kwamba wana wa Israel baada ya kuwa wamekaa utumwani kwa kipindi kirefu, hatimaye Mungu alikusudia kuwaokoa. Na kabla hajawaokoa, Mungu alimtuma Musa aende kwa mfalme Farao ili amweleze ya kwamba Mungu anataka Farao awaruhusu watoto wake waende. Lakini mfalme Farao alikuwa na moyo mgumu, na tukaona kama matokeo ya ugumu wa moyo wa Farao, Mungu alileta mapigo katika taifa la Misri. Wakati mapigo yale yanawapiga wa Misri, watoto wa Mungu, wana wa Israel, walikuwa salama. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, kabla Yesu hajaja mara ya pili kutuchukua nyumbani, historia itajirudia. Wakati kipindi cha Misri walipigwa mapigo 10, Yesu anapokuja mara ya pili, wale ambao majina yao yatakuwa hayajaandikwa katika kitabu cha uzima watapigwa kwa mapigo 7. Habari njema ni kwamba wakati wale ambao wamemkataa Bwana wanapokea mapigo 7, watu wa Mungu watakuwa wako salama. Mapigo 7 ya mwisho hayatapigwa wakati watu wa Mungu wameenda zao mbinguni. Mapigo 7 yatapigwa wakati watu wa Mungu bado wako duniani. Kama ilivyokuwa wakati wa Misri, mapigo 10 yalipigwa kwa Wamisri wakati wa Israeli walikuwa bado wakingali Misri. Kwa hivyo historia hii itajirudia wakati wa mwisho, wakati ambao Kristo atakuwa anakaribia kurudi. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, historia hii itajirudia. Safari hii hayatakuwa mapigo 7 tena, badala yake yatakuwa mapigo 10. Kama ilivyokuwa Misri, watoto wa Mungu watakingwa. Mungu mwenyewe mwamba wa kale atakuwa ndiyo ngao, na yeye ndiye atakayekuwa amewaweka salama watoto wake. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, nikualike usome pamoja nami kitabu cha Daniel sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Daniel sura ya 12 na ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema: wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Msikilizaji na mtazamaji, wakati wa taabu unakuja, na maandiko matakatifu yanasema watu wote watapitia taabu hii isipokuwa wale tu ambao majina yao yatakuwa yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, injili ya milele itakuwa imekwisha hubiriwa ulimwenguni kote. Wito wa malaika wa pili, wa tatu utakuwa umekwisha kutolewa, na Babeli atakuwa amesikia habari za uchafu na madhaifu ambayo yameonekana ndani yake. Na msikilizaji, wito unatolewa, tangazo linatolewa, malaika anatoa tangazo. Angalia Biblia yako kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 9 mpaka fungu la 10. Maandiko matakatifu yanasema, Ufunuo sura ya 14, Ufunuo sura ya 14 fungu la 9 mpaka fungu la 10, anasema: na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Msikilizaji na mtazamaji, hili ndilo onyo kubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia. Malaika anatangaza wanawake na wanaume watachagua kutii amri ya Mungu ama kutii amri ya mwanadamu. Watakaochagua kumtii mwanadamu watapata alama ya mnyama na watakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Bwana. Msikilizaji mpendwa, maisha ambayo tunachagua kuyaishi sasa yanachagua tutasimama upande gani. Wakati uamuzi wa mwisho utakapofanyika, mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Mlango wa rehema utafungwa kwa watu wote. Tangazo maalum litatolewa. Msikilizaji na mtazamaji, leo tunasimama tunazisema habari za Bwana, bado tukingali na fursa ya kufanya toba na kumpokea Kristo. Fursa hii haitaendelea sana. Tunaye mwombezi Yesu wetu, yupo mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu mbinguni. Yeye ni kuhani mkuu, anatuombea. Leo tunapofanya mabaya na kuanguka katika magoti yetu, tukamwambia Baba tusamehe, tunaye mwombezi. Mwombezi wetu ni Yesu Kristo, anatuombea kwa Baba. Kristo yuko karibu kutoka patakatifu pa patakatifu mbinguni. Unabii unaonyesha ya kwamba muda wake wa kutoka umefika mwisho, na Kristo anapotoka katika chumba kile cha patakatifu pa patakatifu mbinguni, hatutakuwa tena na mwombezi. Tunaye mwombezi wetu leo. Nafasi ya kufanya toba, nafasi ya kumrejea Bwana ni sasa. Napendekeza kwako, sikia sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ambayo inasema na moyo wako. Yuko Baba, yuko Mwana ambaye kwa sasa yeye ni Mwokozi na mwombezi wetu, yeye ni kuhani wetu. Nafasi hii haitaendelea sana. Saa itafika ambapo mlango wa rehema unafungwa, na mlango wa rehema unapofungwa hatutakuwa tena na nafasi ya kufanya toba. Naongea na msikilizaji na mtazamaji ambaye Roho wa Bwana anasema nawe. Tangu tumeanza masomo haya, Roho wa Bwana amekuwa akisema na moyo wako. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mahubiri haya yanapokuja kwako, Bwana anabisha katika malango ya moyo wako. Mlango wa rehema bado uko wazi. Yesu anasema njoo. Umezama katika dhambi, anasema njoo, atakupokea. Tunaye mwombezi Kristo. Anapotoka patakatifu pa patakatifu mbinguni, hakutakuwa tena na mwombezi. Angalia msikilizaji, tangazo hatimaye linatolewa. Soma nami kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 11. Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 11, neno la Bwana linasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Hili ni tangazo ambalo hatimaye linatolewa. Huu ni wakati ambapo hakuna nafasi tena ya kufanya toba. Kazi ya Kristo kama kuhani wetu mkuu mbinguni itakuwa imekwisha.
Kristo ni mwombezi wetu sasa. Kila mmoja anachagua aidha uzima wa milele au mauti ya milele. Mauti ni matokeo. Wale wa dhambi watateketezwa na watapotea milele. Mlango wa rehema utakuwa umekwisha kufungwa, na sasa hakutakuwa na nafasi tena ya kufanya toba. Msikilizaji na mtazamaji, sasa dunia itakuwa inaingia katika wakati wa taabu, wakati ambao Nabii Daniel aliuzungumzia. Sikiliza mpendwa, Mungu hata wanyakua watu wake kabla ya mapigo saba hayajatokea. Mapigo saba yanapopigwa, watu wa Mungu watakuwa wakingali duniani. Mlango wa rehema umefungwa, waovu hawana tena nafasi ya kufanya toba. Watu wa Mungu waliopigwa muhuri wa Mungu bado watakuwa duniani, lakini wenye dhambi wataendelea kuwa wadhambi wakingoja hukumu ya mwisho. Lakini wakati bado watu wa Mungu wako duniani wamechangamana na wadhambi, mapigo saba yataanguka. Huu utakuwa ni wakati wa taabu kwa kila mtu. Maisha yatakuwa yenye ugumu mwingi, lakini athari za mapigo saba hazitawapata wale ambao watakuwa wamesimama upande wa Bwana. Hakuna maneno ya kibinadamu yanayoweza kuelezea wakati huu ambao hasira ya Mungu itakuwa inamiminwa ulimwenguni bila rehema kuwepo. Nabii Yohana alipewa maono katika kitabu kitakatifu cha Biblia, ambapo Nabii Yohana anasema kwenye Ufunuo 15 na lile fungu la kwanza. Yohana aliona hiki kwenye Ufunuo 15 fungu la kwanza. Yohana anasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Msikilizaji na mtazamaji, hatimaye mapigo saba ya mwisho yataachiliwa katika ulimwengu. Ni wale tu ambao mlango wa rehema unapofungwa watakuwa wamesimama upande wa Bwana, watakuwa salama. Ni wale tu ambao watakuwa wamepokea muhuri wa Bwana watakuwa salama. Yeyote ambaye mpaka mlango wa rehema unafungwa atakuwa bado akingali anaishi maisha ya dhambi, mapigo saba yatahusika pamoja naye. Msikilizaji na mtazamaji, nitoe wito kwako siku ya leo ya kwamba Bwana anakupenda. Mapigo saba yatapigwa, mapigo yataanguka kama ilivyokuwa wakati wa wana wa Israeli. Mapigo yale yatakuwa yakianguka pigo moja baada ya pigo jingine. Utaweza kusoma kwa muda wako kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Hatuna muda wa kueleza pigo moja baada ya jingine. Nitoe wito kwako siku ya leo, kama nilivyokwisha kusema, Mungu anakupenda. Yeye ni mwamba wa kale, anataka kukukomboa. Nimeeleza kwenye vipindi vilivyopita ya kwamba Bwana amefanya kuokolewa kuwa rahisi sana kuliko kupotea. Anataka kukomboe. Wakati waovu wanapokea mapigo saba, watoto wa Mungu watakuwa salama, Bwana atawahifadhi, watakuwa wanangoja marejeo. Msikilizaji na mtazamaji, hutaweza kuyaepuka kwa nguvu zako. Maisha ambayo tunaishi leo yanachagua tutasimama upande gani. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, Bwana anabisha katika mlango wa moyo wako. Ni yeye anayesema leo, ikiwa mtaisikia sauti yangu, msiifanye mioyo yenu kuwa migumu. Bwana anasema nataka kukupatia mwanzo mpya. Anasema nataka kuingia katika mlango wa moyo wako. Ni jambo gani litakutenga na upendo wa Bwana? Msikilizaji na mtazamaji, Yesu anarudi tena. Dunia na mambo yake yanapita, hakuna kidumucho. Vyote ambavyo vinaonekana kuwa ni vizuri leo vinapita pamoja na mambo yake. Yesu anakuja tena, na anapokuja anakuja kukukomboa, anakukomboa wewe ili arejeshe kile ambacho dhambi imekiondoa. Msikilizaji na mtazamaji, Yesu ameandaa makao mbinguni. Ni yeye aliyesema ya kwamba ninakwenda kuandaa mahali ili mimi nilipo na wewe uweze kuwepo. Yesu anarudi tena, yeye ni mwamba wa kale, anakuja kuwachukua watoto wake. Ikiwa Roho wa Bwana anasema na moyo wako na unatamani kuyatoa maisha yako kwa Bwana, usipambane na sauti ya Roho Mtakatifu, mpatie nafasi, anataka kukomboe.
Ikiwa unapata mguso na unataka kufanya maamuzi, namba zitasomwa baada ya mimi kumaliza. Tupigie simu, tuandikie ujumbe, tutafurahi kukusikia. Tutakuongoza hatua kwa hatua ili hatimaye uweze kuanza maisha mapya pamoja na Bwana. Labda wewe ni Mkristo lakini umerudi nyuma katika maisha yako ya kiroho. Tupigie simu, tutakuongoza mahali popote ulipo, tutakuongoza na nikuhakikishia ya kwamba Bwana atakupatia mianzo mipya. Baba mwema, asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya somo hili la pekee ambalo leo umeruhusu tulisikie. Baba, tunajua ya kwamba hatimaye mapigo saba yatapigwa. Tusaidie tuishi maisha matakatifu leo, tukuchague wakati bado tukingali na nafasi. Tunajua ya kwamba saa inakuja ambapo hatutakuwa tena na nafasi ya kufanya toba. Tusamee Mungu wetu, tupatie nafasi katika makao yako. Namwombea msikilizaji ambaye anafanya maamuzi leo. Yesu Mfalme, mpatie maamuzi thabiti, na unapokuja sote kwa pamoja tukulaki mawinguni. Asante kwa sababu umesikia na asante kwa sababu utatenda, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Napenda kukushukuru sana mpenzi msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na online TV ya Niite Nami Nitakuitikia kwa ajili ya kutoa muda wako kusikiliza neno takatifu la Mungu. Naamini hauwezi kujutia kwa ule muda ambao umeutoa. Mungu aendelee kuwabariki. Napenda kuwakaribisha pia kesho na siku zijazo kwa ajili ya kuendelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya ili tuendelee kubarikiwa. Mungu awabariki sana.